Kitakutoa kijasho, kitafanya moyo kupiga kwa kasi na kuifanya damu kukimbia mwilini. Ndio ishara zinazotumiwa kubaini iwapo mtu anasema kweli au anadanganya. Uchunguzi wa kubaini haya mara nyingi huchukua saa 2 au 3 hivi, ambapo kuna awamu mbili za uchunguzi. Katika awamu ya kwanza, uchunguzi unaofanywa ni wa kutambua iwapo mtu yuko katika hali sawa ya kufanyiwa uchunguzi huo, na hapo anaulizwa kuhusu hali yake ya kiafya, matumizi ya vileo na maelezo mengine kumhusu. Kadhalika, huelezwa jinsi kifaa kitakachotumiwa hufanya kazi. Ni baada ya hapo ambapo kazi halisi ya kumchunguza huanza, ambapo vifaa maalum huwekwa kwenye mwili wake, haswa mkononi, tumboni, kifuani na kwenye vidole ili kuweza kupima mabadiliko ya mkimbio wa damu au moyo. Vifaa hivyo huunganishwa na kipima uongo ambacho hutoa habari kwa kutumia michoro kwenye grafu. Uchunguzi unapoanza rasmi, anayechunguzwa huulizwa maswali ambayo yanaweza kurejelewa mara kwa mara kuona iwapo kuna tofauti kati ya jibu lililotolewa au iwapo kuna msisimko fulani wakati wa kutoa jibu hilo. Maswali ya kawaida kuhusu umri, familia na jinsia pia yanaweza kurejelewa wakati wowote. Mchunguzi kisha atasoma michoro kwenye grafu kubaini iwapo anayechunguzwa anadanganya au la, michoro hiyo ikiambatana na mkimbio wa damu na mpigo wa moyo. Je, wananchi wanahisi vipi kuhusu mbinu hii ambayo ni geni katika uchunguzi wa wahalifu nchini?
Itasaidia kama hiyo mashini hiko yenye itachunguza ama ambaye itajua wale watu wanafanya procurement kwa mambo ya uongo, kama iko na ifanye kazi haraka sana, na kama ilikuweko hii kitu ilichelewa wapi?
Alafu yule mtu anayepatikana, tuache mambo ya kabila yetu, tuache mambo ya mtu wetu, maana huyo mtu vile rais alisema kwamba ako na jina, tungependa kwamba koti huyo mtu ashukwe, aweke apelekwe kotini, ahukumiwe, na tusikie kwamba amefungwa katika jela la Kapenguria ama amefungwa kule Lodwar ama amefungwa kule Busia.
Hata hivyo, kuna ubishi kuhusu uhalisi wa uchunguzi kama huo kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kuwa na wasiwasi wakati wa uchunguzi na kuonekana kana kwamba alidanganya, na mdanganyifu kuwa na utulivu kiasi cha kuonekana kusema ukweli. Ni jambo ambalo linakisiwa kuwa linakinzana na sheria za nchi na haswa haki za kikatiba za mshtakiwa kuhusiana na uhuru wake na haki yake ya kuwasilisha mahakamani ushahidi unaomwondolea makosa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.